Tumsifu Yesu Kristo. Kuna matukio makuu matatu ya kumtambulisha Yesu Masia amefika duniani. La kwanza ni la leo, Epifania. La pili ni Dominika ijayo, Ubatizo. Na la tatu ule muujiza wake wa kwanza kabisa, ule harusi ya Kana. Tuangalie tukio la leo. Epifania maana yake ni jina la Kigiriki la Kiyunani. Maana yake kuonekana wazi. Epifania, kuonekana wazi. Leo anaonekana wazi kwamba Masia amezaliwa ulimwenguni. Na ndio maana katika Mashariki Orthodox, Wakatoliki, Wakristo Wakatoliki kama sisi, lakini wa dhehebu la Orthodox Mashariki, wao Krismasi yao ni leo, kwa sababu tuna hakika ndio anatokea kuonekana hapa duniani tarehe 6 Januari. Sasa katika tukio hili tutagundua kuna mambo makuu matatu ya kujifunza. La kwanza ni mamajusi. La pili ni nyota. Na la tatu ni zawadi walizotoa au mamajusi. Mamajusi ni watu wa mashariki ya mbali, kuanzia India huko Uchina na Japan. Hawa walikuwa watu maarufu, si wa kawaida, na wengine wanasema walikuwa hata watawala wa nchi zao. Mapokeo wanawataja watatu. Kuna wengine wanasema walikuwa 12, lakini mapokeo tunao watatu, nao ni Melchior, Gaspar na Balthazar. Hao ndio mamajusi katika mapokeo wanaotajwa, walikuja kumsujudia huyu mkombozi. Sasa hawa walikuwa si watu wa kawaida, ni wa maarufu wenye elimu. Elimu yao kuu ilihusu nyota. Walijifunza hizo nyota, wakagundua kwamba kila binadamu anayezaliwa hapa duniani ana nyota yake, na nyota hizo ziko tofauti. Kuna nyota ambayo mmoja anapewa atakuwa mfanyabiashara. Hivi si kila mmoja anaweza kufanya biashara, nyota itamuongoza. Kuna nyota atakuwa mtawala, si kila mmoja anaweza kutawala, nyota yake itamuongoza, wewe ni mtawala. Kuna nyota itawaambia kabisa wengine wamezaliwa wawe maskini, hata wafanye nini hawatapata chochote. Nyota yako wewe ni maskini, pole sana. Sasa kutokana na elimu hiyo wakagundua kuna nyota moja ambayo ilikuwa ya pekee sana. Kulingana na elimu yao wakaona hii nyota kuna mmoja amezaliwa kwa pekee, si wa kawaida. Hivyo hata wenyewe ingawa walikuwa maarufu, kasema lazima tukamwona huyu mtu wa pekee sana aliyezaliwa hapa duniani. Ndio akafunga safari. Sasa wakaongozwa na hiyo nyota hiyo hiyo walioiona kutoka huko mashariki ya mbali, wanakuja Uyahudi kule Palestina. Walitembea sijui miezi mingapi, itakuwa zaidi ya mwaka, kwa sababu walipofika Yesu alikuwa zaidi ya mwaka mmoja na nusu. Na walipoona tu nyota anazaliwa, akaiona hiyo nyota, hivyo walitembea zaidi ya mwaka mmoja, si kwa ngamia, si kwa miguu, lakini walitembea kwa muda mwaka mmoja na kitu, wakafika Yerusalemu. Sasa wa ile nyota iliwaongoza kutambua aliyezaliwa ni mtu wa namna gani, kutokana na zawadi walizoziandaa.
Waliandaa zawadi za aina tatu. Ya kwanza ilikuwa dhahabu, ya pili uvumba au ubani, na ya tatu ni manemane. Sasa kila zawadi ina maana yake. Dhahabu, watu wa mashariki hutolewa kama zawadi kwa watawala, kwa wafalme tu. Hivi huyu waligundua aliyezaliwa ni mfalme, tena mfalme mkuu sana, ndio akamwandalia zawadi ya dhahabu. Pili, waliona huyu ni mtu wa pekee, kwamba lazima awe Mungu, na huo Mungu wake atakuwa pia kuhani. Hivi Mungu na makuhani hutayarishiwa zawadi ya ubani au uvumba. Si kila mmoja anaweza kupewa zawadi hiyo, ni Mungu peke yake pamoja na makuhani wanaofukuzia ubani kwa Mungu. Tatu, walimwona huyu aliyezaliwa licha ya kuwa Mungu ni binadamu atakufa, lakini kwa sababu ni mtu maalum maarufu kabisa, lazima azikwe kwa heshima ya mafuta ya pekee wanayozikwa watu maarufu tu. Hayo yanaitwa manemane. Hivyo akamtayarishia manemane kwamba pamoja na umungu wako, pamoja na ufalme wako, utakufa na kuzikwa, lakini utazikwa kifalme. Ndio hayo maana ya manemane. Sasa tufundishwe nini kutokana na tukio au matukio hayo matatu? La kwanza ni kwamba wewe binadamu, wewe unaitwa Mkristo, unayo nyota yako, sio nyota ya mamajusi, ila nyota ya imani, na umepewa kwa ubatizo. Kila aliyebatizwa amepewa nyota inaitwa imani ya kumtambua Mungu na hata kuishi kadiri ya mapenzi ya Mungu. Ni kwa imani, na kama umebatizwa umepewa lako. Fuata hiyo nyota, fuata hiyo imani, kama wale walivyoifuata ile nyota kutoka mashariki mpaka ikaja Uyahudi. Fuata nyota yako ya imani katika maisha yako ili uweze kumtambua Kristo kwa imani hiyo na kuishi kadiri ya mapenzi yake, kwamba yuyo Kristo ni mfalme. Sisi tunamfahamu kutoka maandiko matakatifu. Siku yenyewe ya Krismas anazaliwa, tulisoma somo kutoka Nabii Isaya kwamba tumepewa mtoto, mtoto mwanaume mwenye ufalme mabegani mwake. Ni kitabu cha Nabii Isaya sura ya 9 aya ya 6. Ikaendelea sifa ya huyu mwenye ufalme mabegani mwake, asema huyu ni Mungu. Imeandikwa kule sifa zake ni Mungu, tena Mungu wa amani. Hivi tunatambua kwamba yeye huyu aliyezaliwa ni mfalme ni Mungu kutoka Isaya, na vile vile kutoka nabii huyo Isaya, ukisoma sura ya 7 aya ya 14 inatamka wazi wazi, mtoto atakazaliwa mwanaume ataitwa Emanueli. Emanueli maana yake Mungu pamoja nasi, ni Mungu yuko pamoja nasi. Kwamba ni binadamu atakayekufa, tunaambiwa pia katika Injili ya Yohane. Ukisoma Injili ya Yohane sura ya 8 aya ya 7, yule mwanamke aliyekuwa anampaka mafuta miguuni pake na kumfuta kwa nywele zake ndefu, Yuda alikasirika. Mafuta ya thamani kubwa, yalikuwa maramu ya thamani kubwa kweli, kwani yasiuzwe kupelekea maskini kuliko kumwaga kwa huyu Yesu.
Yesu akawaambia, hapana, mwacheni, kwa sababu anatayarisha maziko yangu, nitazikwa na nitapakwa mafuta hayo. Na kuonyesha kama kweli alipakwa, ukasome Injili ya Yohane sura ya 19 aya ya 39 na aya ya 40. Nikodemo Mfarisayo huyo aliyemwendea Yesu usiku alichukua mafuta ya manemane yenye thamani kubwa ratili 40 kwenda kupaka mwili wa Yesu kabla ya kuzikwa. Mafuta ya manemane yenye thamani kubwa yalitumika kupaka mwili wa Yesu kabla ya maziko. Ni mtu wa maana, lazima azikwe kwa mafuta ya thamani kubwa. Ndugu zangu, huyo ndio Yesu aliyezaliwa pangoni, tumemsherehekea Krismasi. Huyo ndio Yesu anatambulikana leo kutoka wa hao watu kwa mashariki ya mbali, na sisi tunamtambua kwa nyota yetu ya imani tuliyopata kwa ubatizo. Naomba kila mmoja aiangalie imani yake ndani ya nafsi yake. Usiichezee imani, wala usipoteze, wala usifuje, kwa sababu utaonyesha imani yako kwa maisha yako, kwa matendo yako, si kwa maneno. Maana Yakobo mtume anatuambia imani yako isipoambatana na matendo imekufa, haina maana yoyote. Haina maana kusema Yesu alikufa, Yesu alifufuka, Yesu atakuja tena, haina maana. Onyesha kwa maisha, kwa matendo yako. Kasome waraka wa Mtume Yakobo sura ya 2 aya ya 17 na aya ya 26. Ndugu zangu, kwa imani tutamtambua huyu Yesu kwamba ni mfalme, ni Mungu, kuhani na binadamu aliyekufa akafufuka. Na kwa kumtambua hivyo na kuishi hivyo, ndipo nasi tutashiriki utukufu wake wa mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo.